Kama ambavyo mnashuhudia, hivi karibuni tumefanya jumla ya minada mitatu ya korosho, ndio tupo kwenye msimu wa korosho wa msimu wa 2024/2025, na malengo yetu tulikuwa tuzalishe kiasi cha tunatarajia kuwa na kuzalisha makadirio ambayo tumekadiria ni tani 55,000, na mpaka hivi sasa tumefanya minada mitatu, tuna jumla ya tani 33,900. Na mpaka hivi sasa tumelipa minada miwili ambayo iko kamili. Mnada wa kwanza na wa pili tumelipa jumla ya bilioni 69.5 tumelipa, na kama mtakumbuka vizuri tunafanya mnada siku ya Jumapili, kwa hiyo huwa tunaanza kulipa kuanzia Jumatano. Kwa hiyo leo ni siku ya Jumanne, kwa hiyo kuanzia kesho ndio tutaanza kulipa mnada wa tatu. Kama ambavyo unafahamu sasa hivi tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambao wamekuwa wakitupatia pembejeo za korosho bure kabisa. Lakini rai yangu kwa wakulima ni waombe, tunapofika msimu wa mavuno hakikishe kwamba anajiwekea akiba, kwa sababu serikali inatoa hela ya pembejeo, lakini utatakiwa uwe na pesa ya kusafishia shamba. Vile vile hii serikali hizi hela wanapotupatia hizi pembejeo, itafika muda tena pembejeo hatutapewa bure, lazima wanatupatia kama mtaji. Itafika muda serikali haitatupa tena pembejeo hizi bure. Kwa hiyo lazima tuhakikishe wakulima na wasii sana wakulima wahakikishe wanajiwekea akiba kwa ajili ya msimu unaofuata. Itakapofikia labda pale amepelea, shamba lake limekuwa kubwa, kwa sababu serikali pia wanatoa kiwango sio kwa kiwango kikubwa cha kukizi shamba lako. Kwa pale panapopelea, mkulima hakikisha na akiba ya kuweza kusafisha shamba, lakini akiba ya matumizi mengine ikiwemo ada. Tunakumbuka Januari, kama mtakumbuka Januari, wazazi wengi wanakuwa wanapeleka watoto shule na kadhalika na mambo mengine. Kwa hiyo wakulima, naomba niwaombe sana waweke utaratibu au utamaduni wa kujiwekea akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye.